Miaka mingapi? 17 wanacheza Morocco na tunacheza na Senegal, na Mheshimiwa Rais ametoa ndege imeenda kule kuhakikisha timu inashangiliwa, ushindi urudi wapi? Wangapi mnasema tunaiombea timu yetu ikashinde pale Morocco? Punga mikono namna hii. Tanzania oye! Na mimi namuomba Mungu atusaidie tupate ushindi. Na rais wetu amekuwa ni kinara katika michezo, amewezesha, ametoa fursa, ameimarisha sekta ya michezo na wizara ya michezo. Ndio maana leo nchi yetu inapiga hatua ya kimataifa, jambo ambalo tangu kuumbwa kwa Tanzania hatujawahi kucheza fainali hii tunaocheza leo. Piga makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mambo haya mazuri lazima tuyafanye, na waziri wa michezo Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameongoza msafara huo. Tuwaombee na tuwatakie kila la heri. CCM oye! Na haya mambo yapo ndani ya ilani ya uchaguzi kwamba tutaimarisha sekta ya michezo na vipaji ili mambo yawe vizuri. Hiyo ndio inaitwa CCM. Hebu mwambie mwenzio CCM.
Baada ya kusikia video hapo, kusikiliza video hapo ya mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, si mwingine ni Kenani Kihongosi, ambapo amempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya siku ya hapo jana kikosi cha Serengeti Boys kufika fainali dhidi ya Senegal, ambapo kikosi cha Serengeti Boys kiliweza kupoteza. Lakini Brenda Rupia ambaye ni mwanahabari, ambaye ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kuelekea kwa Kenani Kihongosi na kuambatanisha na video hapo ambayo amechukua kutoka Global TV na ilikuwa na kichwa cha habari kinachosema ndege kwenda Morocco, tumetimiza ilani ya CCM. Na nukuu maneno ya Brenda Rupia, na nukuu, kuna wakati mtakuwa mnawaangusha watu wengine, mnawaunganisha watu wengine kwenye laana za matendo yenu ya dhuluma bila sababu za msingi. Hivi ni nani aliyekuambia vijana wetu walikuwa wanatekeleza ilani ya chama chetu, chama chenu? Wamepambana tangu mwanzo wa mashindano wakiwa na mshikamano wa kitaifa kwa mafanikio makubwa. Ona sasa kitendo cha kuwahusisha tu hicho chama chenu wameshindwa kufanya vizuri. Niwakumbushe tu kuwa hata Biblia inasema wazi katika kitabu cha Kutoka 20:5 kwamba Mungu huwapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Hivi inamaanisha matendo yenu ya dhambi, mauaji, ukatili, dhuluma na mengine mengi maovu mmewasababishia vijana wetu matokeo mabaya mlivyoanza kutoa matamko ya kuwahusisha na chama chenu. Hebu acheni siasa zenu za laana kuwahusisha wanamichezo wetu kwa kauli zenu za hovyo, waacheni wawe free. Mwisho kunukuu maneno kutoka kwa Brenda Rupia Jonas ambaye ni afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo aliandika katika mtandao wa Twitter kutokana na maneno ambayo alizungumza mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Kenani Kihongosi. Katika eneo la maoni kuna maoni mengi rukuki, lakini nitapitia maoni mawili tu nione watu wa mtazamo gani. Wa kwanza hapa katika eneo la maoni hapa namuona anaitwa Nataka, anasema nimelala vizuri sana baada ya TZ kufungwa. Lakini Tona anasema hichi ndicho kilichofanya vijana washindwe Morocco kwa sababu ya presha isiyo na msingi. Vijana walikamata ule mchezo kipindi cha kwanza, ghafla wakaingiwa na ubaridi. Mungu atakupa kile unachostahili, liwe fundisho. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la afisa habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, si mwingine ni Brenda Rupia. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia usisahau kushusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Deo TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.